Mamangu, swala la MSEBIA mimi linaniumiza sana kichwa changu. Kwa sababu MSEBIA simuelewi hata kidogo. Mimi nilikaa nikaongea na MSEBIA kuhusu kumfundisha yule mama yake. Yule mama yake afundishwe kwa maneno. Yule mama anafundishwa kwa kupigwa makofi au afanyiwe tukio lolote ili mradi ajifunze. Ila cha kushangaza nimeongea na MSEBIA, tumekubaliana vizuri kabisa. Tunafika anaanza kusema oh, maswala sio ya kumpiga mama yangu sio nini. Achana nayo. Yaani kanigeuka kabisa.
Lakini tuongee tu, yule mama yake naye sio mtu mzuri sana. Inawezekana kuna kitu kamfanyia. MSEBIA sio yule namjua mimi, alivyotoka jeshini alikuwa mkali, sasa hivi katulia kawa mpole.
Wewe unafikiri ni kitu gani kamfanyia mama yangu?
Hivyo unavyomwangalia yule mama yuko sawa?
Unajua mama, mimi siamini kabisa masuala ya kishirikina. Lakini hilo swala la kusema kuna kitu kamfanyia, inawezekana kweli kuna kitu kamfanyia yule mtoto.
Amini usiamini, ushirikina upo. Na yule mama mshirikina. Namfahamu vizuri sana. Atakuwa akashamfanyia kitu mwanae, ndio maana kawa mpole. Kwa hiyo utafanya nini? Wewe uyaache tu mambo ya familia.
Hapana mamangu, mimi siwezi kuyaacha. Mimi nitajua nitafanya nini.
Utafanya nini?
Wewe niachie mimi mamangu.
Angalia mwanangu, kuna serikali.
Nishafanya matukio mengi sana mamangu hapa mtaani. Hili swala tu la MSEBIA niko tayari litokee lolote, nitajua mimi nitafanya nini.
Hilo mwanangu, uangalie, uwe makini, serikali ipo. Usije ukajistukia tu umeshikwa kwenye mikono ya sheria. Hebu epukana nayo kwanza mwanangu.
Mama.
Yaani mwanangu amekuita hapa kwa ajili ya jambo la yule yule bi mkubwa. Jana tu nimetoka kwa yule bi mkubwa na nishampangilia kuhusu tuuze nyumba.
Ah, Shipapi, mke wetu.
Sasa mimi yote ya mambo ya KIBENTENI.
Wewe unatisha wewe.
Kidogo shapi inanitoka sasa hivi. Jana nimeenda kumwelekeza kuhusu mazingira ya nyumba. Nimwambia bibi mkubwa tuuze nyumba hiyo. Kaniambia sikilizia nijifikiria hapo wenyewe sina nini, lakini mimi najua kwangu achomoe.
Achomoe. Ile nyumba
Mchongo mwanae sasa.
msikilize, yule mtoto mwenye asumbui, ikiwezekana tunamuuza naye.
Nini?
Tunamuuza na mtoto mwenye, tunauza nyumba na mtoto.
Subiri kwanza hapo hapo. Hiyo nyumba tunaiuza au mimi na bibi mkubwa tunaiuza? Mbona nijisogeza ni mafanikio yangu mzee? Yaani wewe nitakufikiria. Sema hiyo nyumba mnaiuza, yaani mimi na yule shipapi yangu.
Do. Ah. Sasa umesikia kwanza. Wewe hapo sijui ni wewe, sijui una madalali wako, tafuta dalali ile nyumba. Cha kwanza kabisa mimi nachokuomba, under arrest, chini ya miguu yako. Sawa, ile nyumba iuze. Cha kwanza. Alafu cha pili, behind all of opportunity. Yule mtoto mdogo sana.
Kuhusu swala la mtoto ambaye niachie mimi sababu nilijua wewe upo. Nikamwambia kuhusu mwanao niachie mimi, sijajua tu. Kubali. Lakini usihofu asumbue kitachoendelea timu taifa. Sasa bibie, kama tulivyoongea, Nimekuja na dalali hapa pamoja na bosi. Kwa hiyo hapo cha msingi nimeshaonyesha nyumba, nisha kila kitu, mazingira tushayaona na uzuri bosi kaipenda nyumba.
Oh, sawa, haina shida. Kaka karibu.
Kwa hiyo sisi hapa na niliu hati ile ipo wapi?
Sasa nimefika, nadhani tumeshafanya process zote zimeisha. Nyumba hii namnunulia mwanangu huyu.
Nyumba ya mtoto?
Mwanangu Angel ndo namnunulia hii nyumba. Kwa hiyo tulibakiza kitu kimoja, kuangalia zile hati.
Ah, bibi lete hati,
Hii hapa
Nipe hati kwanza niangalie
lete hati.
nilikuwa nayo nimeshikilia.
ili kwamba niangalie vizuri.
Hii hapa.
Hati hiyo. Hati ya manunuzi tulinunua, alinunua kitambo kiwanja huyu mkubwa.
Hii hati imekaa vizuri. Imekaa vizuri na kwa sababu tushamaliza, kuna dalali huyo hapo na mwenye nyumba. Kwa sababu nimeleta ule mzigo tulikubaliana upo huko.
Ah, mzigo pomo.
Kwa hiyo chukua huo mzigo, chukua hiyo mamilioni yenu alafu mtanipa hicho kidole changu.
Sawa, haina shida kaka. Asante sana. Mimi nashukuru.
Umehakiki hela. Toto. Nyumba anunuliwa mtoto bwana, watu na hela zao.
Haya.
Sasa dalali, mimi na wewe tutamalizana baadaye.
Mimi hamna tatizo, nitakuja nikuoneni baadaye. Kwa mkae kibinetu mtakipanga changu na mimi mtaniwekea pembeni, mtakuja kunipa.
Sasa basi sawa. Ngoja basi
Haya
Vipi bwana?
dalali.
ndio maji ya kunywa haya.
Ah, ndio maji mambo ya mafuta mafuta.
Maji ya kunywa.
Haya.
Hamna tabu basi.
Yaani watoe kidogo bwana.
Sawa sawa.
Asante bwana.
Ah, tunaweza tukaenda na wasindiki.
Baba, nimekuja mbele zako baba. Baba, mama tangu kufa kwako baba. Baba, baba, nimekuja mbele zako baba. Nimekuja baba, nisaidie katika hili. Baba, baba, wewe ndio kila kitu kwangu. Baba, wewe ndio ulikuwa nguzo yangu. Mara baada ya kifo chako baba.
Pole sana mwanangu, pole sana. Shida unazozipata mimi naziona, na mambo yote yanayofanyika mimi najua. Nachotaka kusema, tulia mwanangu, nenda nitakusaidia, nenda nitakusaidia, nenda nitakusaidia.
Bwana, mzigo huu ndio huu hapa nimekuletea.
Nikwambie kitu kimoja. Unajua hayo ni masuala ya hela. Katika masuala ya hela inabidi uwe makini. Si unanielewa?
Sasa mimi niwe makini au wewe ndio uwe makini kwa sababu nimekuletea hizi hela? Nilizokuletea hizo hela.
Mimi tayari nishakuwa makini, ndio nakwambia wewe. Hizo pesa umezihesabu?
Nimezihesabu ndio.
Sijakaja kwa mambo mengine hapa baadaye mlete kwa. Sasa sikia, wewe nenda. Simu zitaita.
Sawa basi.
Simu zitaita.
Haya, haina shida.
Ongea. Cheni.